Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi inaendesha zoezi la kubaini na kukamata watu wote wanaoiba maji kwa kuchepusha bomba nyuma ya mita na kutumia huduma hiyo kinyume na utaratibu. Zoezi hili linafanyika nyakati zote ambapo usiku wa kuamkia tarehe 8 ya mwezi wa 8 msako umefanyika katika eneo la Katonga na Kilimahewa na kufanikiwa kukamata wateja wawili ambao walikuwa wanaiba maji na kufikishwa kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu za kisheria.
Eh. Unaweza copy ndio hiyo kata wakaunga. Mbona hiyo ni mpya kabisa. Wamekata wameunganisha.
Aidha, pia KUWASA tumefanikiwa kukamata mteja mmoja mtaa wa Mwanza eneo la Burega ambaye alijiunganishia huduma ya maji kwa kuweka laini mbili za bomba, moja ikipita kwenye mita na nyingine ambayo haijapita kwenye mita.
Wewe unatudhoofisha. Si ndio mzee? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ofisa alivyosema tunakata maji kama kawaida, procedures zinasema hivyo. Baadaye hatua za kisheria zinachukuliwa. Ikiwa na maana wewe kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuibia idara ya maji. Unaiba maji. Sawa mzee? Tumeelewana vizuri? Sio umeelewa hapo babu? Kwa hiyo utaratibu ndio uko hivyo mzee. Kwanza tunakata maji kama ofisa wa mambo nani hapa alivyosema. Then tunaondoka na wewe, tutakufikisha kituo cha polisi pale, tutakufungulia mashtaka kwa kosa la kuibia idara ya maji.
Ngoja wayakatekate kwanza kule.
Sawa mzee? Kwa kipindi gani umefanya hiyo shughuli yako ya kuiba maji? Muda gani sasa hivi?
Umetia shirika hasara kwa.
Mwezi mmoja? Sio kweli. Kwa sababu umesema hapo ulikuwa umepanda mchungwa, mchungwa mpaka umezeeka. Unakula maji ya serikali bure.
Hapa kuna miaka mingi umekufa mchungwa.
Una miaka mingi umekufa. Nani alikuja kufanyia hii shughuli ya kuchepusha maji? Fundi gani? Tunamtaka huyo kishoka ambaye amekuja kufanya hii shughuli hapa. Kwa sababu inawezekana pia hajafanya kwenye nyumba yako tu peke yake. Inawezekana kuna wateja wengine ambao sisi hatujawabaini bado, yeye amewafanyia shughuli kama hiyo aliyokufanyia hapa. Umkumbuki, lakini unamfahamu. Na wewe ndio ulimleta. Ilikuwaje? Si lazima utakuwa unamfahamu ilikuwaje mpaka akafika hapo. Kwani yeye ndo alijileta mwenyewe? Si lazima wewe ndio ulimshawishi, bwana njoo nifanyie ile shughuli. Maana yake unamfahamu. Tunatakiwa tumbaini huyo mtu. Na wewe unatakiwa kutusaidia kumtaja huyo mtu aliyekuja kufanya hii shughuli ya kuchepusha maji.
Mtu yeyote ambaye anachepusha miundombinu ya maji, anayeharibu miundombinu ya maji, anapaswa kuchukuliwa hatua, ikiwa ni kwamba atalipa fidia au faini isiyopungua shilingi 500,000 na isiyozidi milioni 50 au kifungo cha miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kwa mteja huyu kwa sasa tunasitisha huduma ya maji hapa, tunampeleka polisi. Unaona tuko na maafisa wa polisi pia, then taratibu za sheria na taratibu nyingine zitaendelea baada ya kufika pale.
Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inaendelea kutoa onyo kali kwa wateja na wananchi kuwa ni kosa kuhujumu miundombinu ya maji na msako unaendelea kufanywa ili kubaini wote wanaofanya vitendo hivyo.